Ambao wanatazama bunge sio kama ajira, wanatazama bunge kama platform ya kupigania haki na kubadilisha taifa. Mimi ningetaka kuwa mbunge leo, ningekuwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Ningekuwa mbunge, nilipewa ofa. Nilipewa ofa na Kipilimba, nilipewa ofa na Bashiru. Wakina Kitwanga walifanya hiyo kazi. Wanikutanishe na mzee. Tuongee, mzee anataka niwe, Bashiru akanihakikishia. Hapa tukufanyiwe kura za maoni. Nilimwambia I'm not stock on the shelf, I'm not Blue Band. I don't have a price tag. Wakati nakimbia nchi nilikuwa na deni kubwa. Nikiwa Nairobi, Speaker Ndugai alifanya mission ya kuleta nchi hii. Akaongea na baadhi ya ndugu zangu, mwambie mzee hana shida na yeye, ana shida na wakina Mbowe. Aje hapa atampa kazi. Nikapewa na ahadi, mimi sikuondoka na kiinua mgongo. Nilifukuzwa bunge, ukichukua muda ambao nimefukuzwa bunge ni miaka 2. Nilikuwa na madeni. Nimeshaandikiwa barua na CRDB, wanataka kukamata property zangu. Sio easy, sio easy, don't take it easy bro. Sio easy, ni pressure. Pressure is not easy. Nilikataa kwenda kwa CCM. Lakini unataka kujua Mungu ni mwema na anaweza. Sina deni. Ndugai sio speaker. Bashiru sio katibu mkuu. Kipilimba sio DJS. Alafu Magufuli naye amefariki. Alafu mimi niko hapa. Na deni sina. Na deni sina. Na deni sina. Nataka niseme hivi. Sipati hela kwa sababu siwezi kushindwa kupata hela yote ninayotaka. Focus, determination, faith and courage. Full stop. Any money I want to get in this world, I'll get. Faith, determination, courage. Naweza nikaanza mimi kuuza chips barabarani ikiwa mtoto wangu tu atapata chakula mezani, and I will never feel shy. I'm a hustler. I'm a hustler bro. I can do anything. Kwa mimi siwezi, yani siko hapa tuko, nasikia, sio siko hapa mimi kuvizia ubunge. Ndio maana nilisema ukishinda mwenyekiti mimi sigombani ubunge. Sigombani ubunge. Sigombani ubunge nikishinda. Kasikia yeye anasema amekimbia huko. Brother, tena mwambieni anyamaze kwa sababu nimeongea na Lau Masha, anaweza akafanya press hivi karibuni. Tunataka Lau afanye press hapa. Kuna kitu Lau anataka kuongea, atafanya press siku mbili kabla. Mtaona nchi itakavyochangamka hii. Yeah? Eh? Sifanyi wala sijuagi kama nafanya siasa kwa ajili ya kuwa popular. Mtasema hawa nimewafanya kuwa mashuhuri. Brother, unamfanyaje mtu kuwa mashuhuri? Yaani mtu ambaye anasema wewe rais usipojirekebisha Mungu amesema utakufa. Huyo mtu umemtuma aseme maneno. Mtu anakwenda jela kwa sababu ya kupigania kozi. Mimi napataje nani unamfanyaje mtu anakuwa mashuhuri? Hivi mimi nataka kujua hiyo formula. Nataka nimfanye mmoja wenu kuwa mashuhuri hapa. Nafanyaje? Unafanyaje kumfanya mtu kuwa mashuhuri? Huwezi kumfanya mtu kuwa mashuhuri. Na ndugu zangu, tukianza kufikiria umashuhuri ndio issue ambayo inatufanya tuwe kwenye siasa, tumeisha. I don't know, I don't want anybody kunijua mimi jina langu. Sitaki mtu yote, nataka dhamira yangu ijue nafanya jambo jema. Full stop. Yaani unamfanyaje Msigwa kuwa mashuhuri? Msigwa ametoka jela kwa mfano. Ametoka jela, anafika mlangoni, anakutana Polepole na watu wa usalama wa taifa. Rais anakuita Ikulu. Msigwa anakataa. Anamkatalia ndugu yake. Unamfanyaje Msigwa kuwa ile issue unampa Msigwa heshima? Watu wanajulikana kwa sababu ya heshima na wengine wanajulikana kwa sababu ya ujinga. Ujinga. R. Kelly na P Diddy leo anasoma nchi nzima, dunia nzima. Ujinga. Alikuwa anafanya mambo ajabu ajabu na wenzake, ujinga. Sasa unamfanyaje mtu kuwa mashuhuri kwamba huyu nimemfanya kuwa mashuhuri, huyu Lissu nimemfanya kuwa mashuhuri? Yaani mimi najiuliza, unamfanyaje mtu kuwa mashuhuri? Kwa nini usiwafanye watoto wako ama kazini wako wengine? Yaani kama na umashuhuri si hela. Jamani, umashuhuri ni contact, sio? Ukiwa na umashuhuri wa kisiasa si contact. Ukienda ofisi ya ardhi upangi foleni. Kwa nini wafanye ndugu, kwa nini ufanye kazi wako? Hakuna issue kumfanya mtu mashuhuri. Hii ni teamwork. Tumekubaliana tuna objective ya kupigania nchi bora na salama, tunafanya kama timu. Ukianguka na kuinua. Nikianguka unaniinua. Nikisikia kiu unanipa maji. Nikiuma Hata inasikia kwamba wasema huyu Lissu hana shukrani. Kafanya nini Lissu? Hana shukrani. Lissu hana shukrani. Mwenyekiti alimpeleka mpaka Nairobi kumuuguza. Amini, hata kukumbuka tu kwamba hilo ni jambo unatakiwa upewe fadhila, Mungu anachukia. Hivi kwa mfano, sasa hivi mimi huyu akaanguka hapa, tuko hapa wote hapa. Tutafanya bidii ya kumpeleka. Yaani Lissu ni makamu mwenyekiti. Mwenyekiti Mbowe ni nani? Ni mwenyekiti wa chama. Mbunge wake anapigwa risasi akiwa bungeni. Anapigwa risasi akiwa bungeni. Nani aliyetakiwa kuwa wa kwanza kuchukua jukumu la kumsaidia mbunge wake aliyepigwa risasi? Unajua issue inakuwa kubwa na inataka kuonekana ni tishio kwa sababu alichukuliwa na ndege. Unajua huko Afrika ndege ni issue ndege. Amebebwa na ndege. Lakini ingekuwa ni ambulance tu ama toyo, wala hii isingekuwa habari kwamba mwenyekiti akachukua toyo akampakia akakimbia naye. Ingekuwa sio habari. Lakini unakumbukaje? Yani inakuwa, yani watu wako wanalifanyaje hilo jambo kama ni jambo ambalo linatakiwa watu wengine wote, kwa sababu kile kitendo kilikuwa ni kitendo cha kawaida cha kiungwana, kwamba wewe mimi ni koligi wako, napigwa risasi huko mbele, huko mjini, wewe ndio baba wote, tunafanya mission, tunatafuta ndege, tunakupeleka hospitali, unafika hospitali, unashughulikia matibabu yangu. Ukitafuta shukrani katika jambo hilo, unakosa thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Inakuwaje? Sasa haya, Lissu amepigwa risasi kwa ajili ya chama hiki. Ni kilema leo Lissu. Mguu mmoja ukunji. Mawazo amekufa. Ben Saanane amekufa. Kuna watoto hawajafika basi ya miaka 40 wamekufa. Wamekufa. Akwilina hakuwa kwenye maandamano ya CHADEMA, amekufa. Amekufa. Wazazi wake hata tuwajui tena. Watu wengi tumezika. Watu wengi. Kwa mimi ninachosema ni kwamba kuna watu wanaongea maneno ya Alfa na Omega yanafanya unaona kabisa kuna lugha nyingine unaona hii lugha sio sawa sawa. Nitamshauri kaka asikubali kuitwa Alfa na Omega, kwamba huyu nimemfanya kuwa mashuhuri, huyu hawa watu nimewasaidia, nimempeleka huyu hospitali. Brother, utakiwa hata kujua. Kuna watu wengine tumewasaidia, si watukumbuki majina yao. Hatuwakumbuki majina yao kwa sababu kuwakumbuka majina yao tunaona kama tunataka kuchukua utukufu. Ndugu zangu, nilitaka niweke hili kwa sababu nimeona Azam na nimeona hicho kiclip kinatengemaa, na niseme tu kwamba hili ni tendo langu la kidemokrasia kwamba Lissu namuunga mkono, na wajumbe mnaokuja, pata taarifa, wengine mmeanza kusafiri jana usiku, mmesafirishwa. Mchezo ni ule ule, wawalete, wawaweke, wawalishe, fanyeni kama Bavicha. Abokile, karibu kwa ufafanuzi kidogo.
Asante Kamanda Lema, makamu mwenyekiti, sorry, mwenyekiti mstaafu wa kanda ya Kaskazini na maarufu kama kaka yetu Nabii ambaye sasa ni mwenyekiti wa tawi. Naona wanajiita mwenyekiti wa tawi. Mimi bado sijapata cheo chochote baada ya kujiuzuru. Sasa nitafuata nyayo zako. Asante na ndugu waandishi wa habari, makamanda peoples. Ya, nadhani tupo makamanda wa kutosha. Asanteni sana ndugu zangu. Kwa majina naitwa Obokile Michael Mwaitenda na mpaka tarehe 21 nadhani Disemba ya nilikuwa ni mjumbe wa kamati kuu taifa Chadema, ambapo kwa hiari yangu tu niliamua kujiuzuru hiyo nafasi kwa sababu baadhi niliziandika na zingine kuziandika, lakini mojawapo kubwa ni mambo kama haya ambayo tunayashuhudia, ambayo yamekuwa yakifafanuliwa jinsi tunavyokwenda mbele, tunaona hizo changamoto. Na mimi kitaaluma ni mtaalamu wa mambo ya fedha, mahesabu pamoja na ushauri wa kodi.
Lakini ndani ya CHADEMA nilikuwa na kazi au jukumu kubwa la kuwa mshauri wa mambo ya fedha, uchumi na bajeti. Na kwa maana hiyo haya mambo ambayo yanazungumziwa hapa leo, including hili la Join the Chain, ilikuwa ni mojawapo ya majukumu ya kwangu kuiangalia kwamba yanaenda vizuri kulingana na miongozo tulionayo ndani ya chama. Sasa ndugu zangu, chama cha siasa, na napenda labda nianze pia kwa kumnukuu mwenyekiti wetu wa taifa Mbowe, huwa anasemaga hivi, chama cha siasa ni mkusanyiko wa watu wengi, ni kama kokoro, kwa maana kwamba huko ndani kuna maprofesa, kuna waganga wa kienyeji, kuna mpaka wachawi, kuna takataka zote ziko ndani ya chama cha siasa. Sasa unapokuwa kiongozi, ni jukumu lako kuhakikisha kwamba unapata ushauri kutoka kwa nani kwenye jambo lipi, ili uweze kuwa nini, kuongoza sawa sawa. Ni hatari sana ukawa unaumwa unataka ushauri kutoka kwa mtaalamu wa labda wa manunuzi badala ya mtaalamu wa udaktari. Na vivyo hivyo ndio ambao tunaliona hapa kwamba alichokifanya Mheshimiwa Wenje, ambaye anataka kuwa mshauri wa karibu wa mwenyekiti, kuwa na mambo ya uongo kwenye mambo ya msingi kama ya fedha ndani ya chama ni jambo la hatari sana sana sana. Na kwa taasisi kubwa kama hii CHADEMA ambayo ipo nchi nzima, Tanzania bara na visiwani, kuwa na viongozi wa ngazi ya juu ambao wako kwenye kamati kuu kwa zaidi ya miaka 15, lakini wanakuja mbele ya umma na kuongea au kutoa taarifa zisizo za kweli. Naogopa kutumia neno la uongo kwa sababu labda Wenje ni rafiki yangu, ni mdogo wangu, ni rafiki yangu, lakini ngoja tu niseme kwamba ametoa taarifa ambazo sio za kweli badala ya kumuita ni muongo. Sasa kwa nini nasema hivyo ndugu zangu? Nasema hivyo kwa sababu CHADEMA kwenye mambo ya fedha inaongozwa na misingi miwili au inaongozwa na sheria mbili kubwa niseme. Kwanza tujue kwamba CHADEMA ni taasisi ya umma, wote tunakubaliana, sio? Inachukua ruzuku lakini pia michango ya wanachama, na kwa maana hiyo inalazimika kuwa accountable au kuwa na uwajibikaji kwa jamii au kwa umma. Na katika hilo tumejiwekea misingi ndani ya katiba hii ya CHADEMA pamoja na kanuni za fedha ambazo zinalinda rasilimali fedha pamoja na rasilimali zingine ndani ya chama. Lakini pia kwa sababu tuna wadau nje kama tunavyochukua ruzuku na michango ya watu wengine, unakuta huko nje tunalindwa au tunalazimika kufuata sheria tatu. Kuna IPSAS ambayo tunasema ni International Public Sector Accounting Standards, yani ni kanuni au miongozo ya kuandaa fedha za matumizi kwa taasisi za umma. Lakini pia tunalazimika kufuata sheria ya fedha ya serikali au ya umma inaitwa Public Finance Act, kwa sababu tunachukua ruzuku. Na mwisho pia tunalazimika kufuata the Political Party Financial Regulation. Sisi tuko chini yani ya msajili, ametoa nini miongozo ya kanuni za matumizi ya nini na upokeaji, yani unapataje fedha na unatumiaje fedha ndani ya chama. Sasa kauli ya Wenje kusema kwamba chama kilianzisha Join the Chain kwa lengo la kwenda kumpindua mwenyekiti inapingana kabisa na hizi sheria tano nilizosema, mbili za ndani ya chama ambazo nitazisema hapa, nikianza na katiba. Ukisoma hii katiba yetu hapa ukurasa wa 122 kuhusiana na mambo ya fedha inasema hivi: michango yoyote ya hiari kutoka kwa wanachama itapangwa na kuidhinishwa na kamati za utendaji za kila ngazi kwa mahitaji ya kila ngazi na katibu mkuu kwa shughuli za kitaifa. Narudia tena, na katibu mkuu kwa shughuli za kitaifa. Kwa maana anaposema kwamba Mheshimiwa Lema alitakiwa ndio alizungumzie swala la Join the Chain, kwanza ni kuandamine ofisi ya katibu mkuu, na ameitoa nini ufafanuzi kama ambavyo sitarudia maneno ambayo amesema Mheshimiwa Lema hapa, kwa sababu